Rais wa Burkina Faso ambaye anawindwa sana na mataifa ya Magharibi ameweza kufanya mambo mazito sana mpaka kuanza kutengeneza mfumo wa ulinzi wake mzito ambao kumfikia ni ngumu sana. Nitakujuza namna gani huyu mtu Ibrahim Traore ambaye ndo rais tishio barani Afrika kuliko marais wengine wote ambao unaowajua mpaka sasa hivi. Nasema hivyo kwa sababu tumeweza kushuhudia ndani ya muda mfupi ambao ameingia madarakani, tena kwa kuipindua serikali ambayo ilikuwepo madarakani alivyoingia yeye, lakini mambo aliyoyafanya ni makubwa kama vile kakaa miaka 5 au 10 kwa kipindi ambacho amekuwepo yeye. Sasa intelijensia yake ambayo anayo sasa hivi, ndugu yangu, ni ngumu sana mpaka kupenyeza hawa Marekani waingie wakamdake, wamuue kirahisi kama walivyofanya kwa Gaddafi, kama walivyofanya kwa Sankara, wote akina Patrice Lumumba walivyofanyiwa. Kwake huyu Ibrahim Traore ni ngumu sana sana sana, na ndio maana amekwepa mishale ya mauaji zaidi ya mara 20. Just imagine. Yani huyo huyo rais alivyoingia madarakani kitu kama 2022 si 23 hiyo alivyoipindua hiyo serikali alivyoipindua serikali kipindi hicho, alichokifanya ni muda mfupi, lakini ameweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Sasa sitaki niendelee sana huko, nataka nikujuze tu kwamba intelligence yake, ulinzi wake huyu mwamba unatisha. Ulinzi wake huyu mtu rais wa Burkina Faso ni mzito, anaongeza leo, kesho, kesho kutwa anazidi kutengeneza mfumo kwamba wale aliowapa hela au aliwapa kazi wamlinde, ikitokea ameuawa basi ule ukaribu wa hiyo nchi utakuwa ni mgumu sana. Otherwise aliyepanga amuue ndo ameingia madarakani. Lakini kwa kiwango ambacho anapendwa huyu mtu na wananchi wake, sijui nisemeje. Sasa tukumbuke mwanzoni hapo huyu jamaa amewindwa sana ili auawe. Watu wametoa bilioni kutoka Italy lakini amezikwepa. Huyu amezikwepa. Huyu Macron ametoa mpunga wa kutosha jamaa uawe. Hatusemi Macron moja kwa moja kwa sababu wametoka Italy. Sasa kama ametoka Italy, ni nani ambaye anaweza akatoa oda akamuue huyo? Anaweza kawa mtu binafsi tu from nowhere. Sijui, labda inawezekana ikawa mfanyabiashara sawa, lakini mara nyingi viongozi wakubwa, marais ndio naomaanisha, ndio wanaotoaga hizo oda wakaangamize mtu ambaye wanahisi ni tishio kwao, kama ilivyo kwa Ibrahim Traore. Sasa kafanyaje huyu mtu? Mwanzoni hapo baada ya kukwepa mishale mingi kupitia kwa walinzi wake mwenyewe wanaomlinda, akaona si mbaya, akakaa chini, akakaa kiti kimoja na Putin, akaomba ulinzi kwenye nchi yake. Yani sio kwenye nchi yake, wamlinde yeye, kwenye eneo lake ambalo anakaa, kwenye eneo lake ambalo anaishi, kwenye eneo lake la makazi yake, kazi anapokuwa anaenda kwenye kazi zake. Kwa hiyo wengi wanaomlinda huyu Ibrahim Traore kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzoni alikuwa anaenda na watu wake mwenyewe, walikuwa wanampelekea taarifa, bwana kuna hiki na hiki, kwa hiyo wanakwepa mishale. Ikatokea kipindi mpaka kipindi fulani hivi nyumba yake ililipuliwa aliyokuwa anakaa, bomu lilitegwa likalipuka, akajua kwamba tushammaliza Ibrahim Traore, kumbe sivyo. Aliwahi kutegwa kwenye gari yake ambayo anasafiria, lakini baada ya kutengua hiyo safari kwamba hawezi kwenda, kitu kikalipuka. Amekoswa hayo maeneo yote, na ni intelijensia jinsi inavyofanya kazi. Akaona si mbaya, akatafuta walinzi, yani ulinzi kutoka kwa Putin moja kwa moja. Na hii ni kutokana na makubaliano ya kibiashara kwamba mimi utanilinda, ukinilinda mimi nitakufanyia biashara hii au nitakuletea bidhaa hizi. Na hivyo ndivyo mara nyingi wanavyofanya. Lakini kwa sasa hivi kilichotokea baada ya kumweka Putin, ya kuomba ulinzi kwa Putin, ameweza kuongeza ulinzi kutoka kwa Kim Jong Un. Unamfahamu Kim Jong Un wewe? Marekani mwenyewe amenywea pale, yani fujo fujo zake zote. Akifika kwa Putin anatulia, akienda kwa Kim Jong Un anatulia, kwa sababu moto wake anaujua. Huyu Kim Jong Un ni mtu ambaye ana teknolojia kali ya ulinzi, sio tu teknolojia kali, ana mabomu ya nyuklia ambayo akisema akazinguane tu na Marekani, Moja kwa moja yule jamaa hana chake. Akasema zinguane na Mfaransa au Mtaliano, anarushia tu makombola, yeye hana habari. Kwa hiyo teknolojia yake, ulinzi wake ni mkubwa sana. Sasa baada ya kuona Putin yuko vizuri, akaongeza kwamba sasa mshirikiane, muwe pamoja, muendelee kunilinda. Kwa sababu ukiangalia ukaribu wa Putin pamoja na Kim Jong Un upo vizuri sana na unaimarika. Na huo ukaribu wao unawafanya mataifa ya magharibi yaendelee kupata shida, kuweweseka kwamba hawa watu hawa wanaweza wakatufanyia tukio la ajabu na la kutisha. Kwa hiyo jinsi alivyoona sasa huyu rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore akaona si mbaya, si kesi nikifanya Putin pamoja na Kim Jong Un wanilinde kwa umoja wao. Ikawa nzuri sana kwa usalama wake, kwa sababu sasa hivi mataifa kibao ya magharibi yanamuwinda ili tu amtoe roho yake apotee. Akaona hiyo sio kesi. Na japo na hayo, ukiangalia ulinzi wake jinsi unavyokwenda sasa hivi, huyu mtu rais wa Burkina Faso ni mzito, ni mzito sana. Mbinu zake za kijeshi ni ngumu sana kujua. Ukiangalia unafika sehemu unasema huyu mtunguaji au anaye mlengaji au muuaji, akiangalia wanavyopita anakuja kugundua kwamba kumbe sio peke yake aliyevaa vazi la aina ambayo amevaa, anavaa nguo za kijeshi popote anapokuwepo, isipokuwa tu baadhi ya nchi chache ambazo ameenda bila mavazi ya kijeshi. Lakini mara nyingi sana anapokuwepo huyu rais anavaa mavazi yake ya kijeshi, ambayo aina ya vazi atakaolivaa hata walinzi wake wanavaa hayo yote. Lakini mbali na hivyo, anajichanganya, yani wale walinzi wake wengine anajichanganya na raia. Kwa hiyo ni rahisi kujua kinachoweza kumkuta au kinachoweza kutokea kutengenezeka ili huyu rais auawe. Hizo mbinu zote anazitengeneza. Hii yote ni kwa sababu ya kukwepa yeye kuondoka nchini kwake, yani kufariki, kuondoka, kuuawa. Kwa sababu akishauawa huyu mtu, lile taifa la Burkina Faso tutasikia mengi kama ambavyo tumesikia kwenye nchi ya Gaddafi, ambapo kulikuwa na mambo mazuri sana ambayo Gaddafi aliyafanya. Baada ya kuuawa Gaddafi na mataifa ya magharibi, kilichowakuta wananchi wake wanalia, wakiomboleza kwamba bora angekuwepo Gaddafi, kwa sababu nchi yake mafuta yameenda ovyo, biashara zimezorota, uchumi umeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hili ndo linaloweza kutokea kwake huyu Ibrahim. Lakini tunaomba Mungu sisi ambao tunatamani hata viongozi wetu angeweza kuiga kwake huyu jamaa, asiondoke mapema madarakani, yani asife mapema, endelee kuwepo kuonyesha mfano kwamba Afrika tunaweza, peke yetu tunaweza kujitegemea. Na Burkina Faso ndo taifa pekee ambalo halina madeni na ndo nchi ndogo ambayo imeanza imeinuka tu ghafla baada ya kuingia Traore. Tulitegemea kwamba pengine ataenda kuomba misaada jinsi kuendesha nchi yake, lakini yeye amegoma. Amekataa misaada aina yoyote zaidi ya kuwekeza kwake, na zaidi ameongeza mishahara katika nchi yake ili wafanyakazi wake waendelee kufanya vizuri. Masuala sijui ya siasa kule nini kapunguza. Hii yote ni chachu ya kuongeza ufanisi katika nchi yake, kwa sababu wasomi wataenda kwa wingi kwenda kusoma na kujua, kupata ujuzi mwingi ili waurudishe mtaani kwao waweze kusaidia jamii. Maana ukiangalia baadhi ya mataifa mengi wasomi wamekuwa wajinga na ambao sio wasomi wamekuwa wanafanya vitu vizuri zaidi. Tusiende mbali, angalia hata Afrika Mashariki siasa zake zinavyokwenda. Wanasiasa wengi ni ambao hawana elimu za kutosha. Hata walio wenye elimu za kutosha wamekuwa hawana mchango wa kutosha, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo si kama mtu ambaye ana elimu. Si kama unanifahamu. Yeah. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Ibrahim Traore aendelee kuwepo, aonyeshe, awe mfano wa kuiga katika nchi au katika mataifa ya Afrika na katika nchi za Kiafrika.